Zaidi ya wanafunzi 200 wa shule ya msingi Mwenge wilayani Ilemela mkoani Mwanza wanalazimika kutumia chumba kimoja cha darasa huku wengine wakikaa chini kutokana na upungufu wa vyumba vya madarasa katika shule hiyo. Akizungumza kwenye hafla fupi ya kupokea madawati 60 yaliyotolewa na taasisi ya fedha ya NMB, mwenyekiti wa kamati ya shule hiyo Denis Alaida amesema shule hiyo yenye jumla ya wanafunzi 1300 ina vyumba vitano tu vya madarasa, hali inayosababisha wanafunzi kurundikana darasani.
Darasa vitano tu, wanafunzi wanakaa mpaka 200 darasani. Tulikuwa tunaomba kwa sababu Mheshimiwa mbunge wa Ilemela Angeline Mabula alikuwa ameshatupatia madawati matofali, tulikuwa tunaomba msaada wa kuinua vyumba vyetu vya madarasa ili watoto wetu waweze kukaa kidogo kwa kujiachia kidogo.
Kwa mujibu wa mkuu wa shule hiyo Mapambano Petro, amesema shule hiyo yenye jumla ya walimu 27 haina mahitaji ya madawati kwa sasa, isipokuwa changamoto iliyopo ni upungufu wa vyumba vya madarasa.
Miongoni mwa changamoto hizo ni moja, upungufu wa meza 15 za walimu na viti 30. Mbili, upungufu wa vyumba vya madarasa. Tatu, ukosefu wa ofisi ya walimu. Nne, upungufu wa matundu ya vyoo.
Akizungumzia changamoto hiyo, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amewataka wadau pamoja na kamati ya shule hiyo kubuni jengo la ghorofa litakalotosheleza idadi ya wanafunzi iliyopo.
Mwenyekiti wa kamati ya shule, sasa hivi kwenye katikati ya miji namna hii, hatushauri watu wajenge tena madarasa ya aina hii. Inatakiwa mwanze kubomoa, kuanza kujenga magorofa, kwa sababu hapa hata ukipata vifaa vya aina gani, manake itabidi ujenge mpaka huku tulikokaa sasa, na watoto watakuwa hawana hata pa kucheza. Kwa hiyo lazima tuanze kufikiria mkurugenzi kujenga gorofa kama hapa. Hapa tena nisije nikakuta mmechimba misingi ya haya matreni yenu haya, la sivyo itakuwa tunapoteza muda. Lazima tuanze kujenga magorofa. Ni gharama, lakini yanaokoa nafasi na mnaweza kuweka vyumba vingi zaidi vya madarasa. Lakini hapa mkisema mjenge sasa, manake watoto watakuwa hawana hata sehemu ya kucheza hata kidogo.
Kwa upande wake, meneja wa benki ya NMB Abraham Agustino amesema benki imekabidhi madawati 60 pamoja na vitanda vitano vya kujifungulia katika zahanati ya Pasiansi, vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 10.
Milioni 50 na kutengeneza madawati ya jumla ya shule 42 katika mkoa wa Mwanza, kwa maana ya wilaya ya Kwimba, Buchosa, Ilemela, Ukerewe na Sengerema. Kama NMB tutaendelea kusaidia sekta hizi muhimu kwa sababu tunafahamu kwamba serikali pekee yake haiwezi kukidhi mahitaji katika mahitaji kwenye sekta hizi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo hii tunatoa msaada huu wenye jumla ya shilingi milioni 10 ikiwamo vitanda vya wagonjwa na vya kujifungulia akina mama katika kituo cha afya Pasiansi vyenye thamani ya shilingi milioni 5. Lakini pia madawati haya unayoona mbele yako yako 60 kwa shule hii ya Mwenge na yenyewe yana thamani ya shilingi milioni 5. Kwa hivyo jumla ya msaada huu ni shilingi milioni 10. Tunaamini vifaa hivi na madawati haya yatapunguza ukubwa wa changamoto katika kituo cha afya Pasiansi.